Bwana, ukiambiwa useme kitu ambacho nchi za NATO zinaogopa hapa duniani, basi wanachama au nchi za NATO zitakuambia zinaogopa sana kuingia vitani na Urusi. Yaani sijui nieleze nini, ila ukweli zinaogopa sana. Ngoja niwaambie jambo mtaelewa. Tuanze ka historia kidogo cha NATO. NATO ni kifupi cha maneno North Atlantic Treaty Organization. Ilianzishwa mwaka 1949 baada ya vita kuu ya pili ya dunia. Sababu ambazo zilisababishwa NATO kuanzishwa hasa ilikuwa inahusiana na hali ya kisiasa na kiusalama ambayo ilikuwepo wakati huo. Sasa walianzisha NATO kwa ajili ya kuzuia upanuzi wa Umoja wa Kisoviet USSR. Maana baada ya vita ya pili ya dunia kulikuwa na mvutano mkubwa kati ya nchi za magharibi ambazo zilikuwa zinaongozwa na Marekani, walikuwa wanavutana na Umoja wa Kisoviet kwa maana ya USSR. NATO ikaanzishwa kama jibu la hofu ya kupambana au ya kupanuka kwa ushawishi wa Kisoviet barani Ulaya. Mnanielewa eh? Na huo Umoja wa Kisoviet ulikuwa umeanzisha ukanda wa nchi washirika katika Ulaya ya Mashariki pamoja na nchi za Magharibi ambazo ziliogopa kwamba kama USSR ingeweza kuenea zaidi, usalama wao ungekuwa uko hatarini. Hiyo ilikuwa ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili ya kuanzishwa kwa NATO ilikuwa ni kulinda nchi za Ulaya ya Magharibi. NATO ililenga kuwa muungano wa kijeshi ambao ungehakikisha usalama wa pamoja wa nchi wanachama wake, na wakaahidi kwamba shambulio dhidi ya nchi moja lingechukuliwa kama shambulio dhidi ya wanachama wote. Hii ni kwa mujibu wa kifungu cha 5 cha mkataba wa NATO, moja kati ya vifungu maarufu sana. Sababu ya tatu ya kuanzishwa kwa NATO ilikuwa ni kuimarisha ushirikiano kwa nchi za Magharibi, maana baada ya vita kuu ya pili ya dunia nchi za Ulaya zilikuwa dhaifu kiuchumi na kijeshi. NATO ilisaidia kuimarisha mshikamano kati ya nchi za Ulaya na Marekani, hasa kwa kutoa msaada wa kijeshi pamoja na kifedha kutoka Marekani kupitia mpango wao mmoja ambao waliita Marshall Plan. Sababu nyingine ya kwa nini NATO walisema wanaanzisha huo umoja ilikuwa ni kuendeleza amani pamoja na utulivu. Lengo la msingi lilikuwa ni kuhakikisha kwamba nchi wanachama hazitarudi kwenye migogoro kama ile ya vita kuu ya pili ya dunia. NATO ilitoa jukwaa la ushirikiano wa kijeshi pamoja na kisiasa kwa hizo nchi ambazo ziliomba kujiunga na hiyo NATO. Lakini kwenye hili swala la kuendeleza amani pamoja na utulivu, nafikiri badala ya kuendeleza amani na utulivu, wao ndio wamekuwa ni vibaraka kutengeneza amani pamoja wa kutengeneza migogoro pamoja na dunia kutokuwa stability. Sababu nyingine ya kuanzishwa kwa NATO ilikuwa ni jibu kwa vitisho vya kijeshi. Maana NATO wanasema wao walianzisha ili kuijibu moja kwa moja Umoja wa Kisoviet. Maana kuanzishwa muungano wa Warsaw ambao ulikuwa ni wa mwaka 1955. Huu ulikuwa ni ushirikiano wa kijeshi wa nchi za Kisoviet na washirika wake wa Ulaya ya Mashariki, wakatengeneza kitu kinaitwa muungano wa Warsaw. Ilikuwa ni mwaka 1955. Kwa hiyo NATO waliona pia wanatakiwa wajilinde dhidi ya huo muungano kwa sababu ulikuwa ni muungano wenye nguvu. Kwa hiyo kwa kifupi, NATO ilianzishwa kulinda maslahi ya kijeshi na kiusalama kwa mujibu wao wa nchi za Magharibi dhidi ya vitisho vya Umoja wa Kisoviet pamoja na kuimarisha mshikamano wa kimataifa katika dunia hii baada ya vita ya pili ya dunia ya mwaka 1949. Swali la msingi hapa mtajiuliza, kama lengo ilikuwa ni kupambana na Umoja wa Kisoviet, kwa nini mpaka leo NATO ipo wakati ilianzishwa kupambana na Umoja wa Kisoviet ambao tayari ulishavunjika mwaka 1991 huko? Je, bado kuna hivyo vitisho vya USSR kujitanua? Je, bado kuna hofu ya usalama kwa nchi za Magharibi? Au ulikuwa mradi wa Marekani uliojificha kwenye kivuli cha kupambana na USSR? Nadhani hili jibu la mwisho la ni mradi wa Marekani uliojificha kwenye kivuli cha kupambana na USSR ili kufanikiwa kuzikontrol zile nchi zote ambazo zina rasilimali kubwa, ambazo zina idadi ya watu wengi, ambazo zina nguvu kubwa kiuchumi pamoja na mambo mengine. Sasa nimeanza mbali kidogo kutokana na taarifa iliyotolewa na Romania ambayo inasema kituo cha NATO nchini Romania kinaweza kuchochea mgogoro. Kivipi? Anayetoa tamko hili sio mimi, anaitwa Călin Georgescu ambaye ni mwanasiasa na mwanaharakati wa kisiasa wa Romania anayejulikana kutokana na misimamo yake mikali dhidi ya NATO, Umoja wa Ulaya EU pamoja na ushawishi wa mataifa ya magharibi nchini Romania. Yeye pia ni mgombea wa urais wa kujitegemea ambaye amejipatia umaarufu kutokana na maoni yake ambayo yanakosoa kwa nguvu sera za kigeni za Romania, hasa ushirikiano wake wa kijeshi na NATO, ambapo awamu hii amesema upanuzi wa kituo cha anga cha MK unalenga kuanzisha vita ya moja kwa moja na Urusi.
NATO inaitumia Romania kama mlango wa vita kwa lengo la kufanya shambulio kubwa dhidi ya Urusi. Ametoa kauli hii katika mahojiano na mwanajeshi wa zamani wa jeshi la wanamaji la Marekani anayefahamika kama Sean Ryan, ambapo walikuwa wanajadili mapinduzi ya serikali nchini Romania na athari zinazoweza kutokana na ongezeko la majeshi katika kituo cha anga cha Mihail Kogălniceanu ambacho kifupi chake ni MK, ambacho hiki ni kituo kikubwa zaidi cha NATO karibu na Bahari Nyeusi. Mgombea huyu wa urais ameelezea wasiwasi wake kuhusu uwepo wa kijeshi wa NATO nchini Romania, akionya kwamba vituo vya NATO nchini humo vinaweza kutumika kuchochea vita ya moja kwa moja na Urusi. Namnukuu, kile kinachoendelea sasa nchini Romania na ukweli kwamba hakuna mwitikio wowote kutoka nje, hasa kutoka Marekani, kinaonyesha kwamba hawaelewi kinachoendelea hapa, kwa sababu ikiwa wanaitumia Romania kama mlango wa vita, nini kitafuata? Hatutaki vita. Naomba nifafanue. Anasema kama mataifa wanachama wa NATO wanaona kile ambacho kinafanywa na Marekani nchini Romania, kupanua vituo vyake vikubwa vya NATO, vituo vya anga, kama wanaona ni jambo la kawaida, basi hawaelewi. Na ifahamike umbali kutoka Romania mpaka Black Sea nchini Urusi ni takriban kilomita kama 789 tu. Na kama mnavyojua, hiyo Bahari Nyeusi inapakana na mataifa saba, mawili kati yake ni wanachama wa Umoja wa Ulaya yani EU. Kuna Bulgaria ambayo ni mwanachama wa EU, kuna Romania ni nchi mwanachama wa EU na ni mwanachama wa NATO, kuna Georgia, kuna Moldova, kuna Urusi, kuna Uturuki pamoja na Ukraine. Na bahari hii imekuwa muhimu kijiografia, kiuchumi na kijeshi, ikitumiwa kwa njia ya usafiri, biashara pamoja na shughuli nyingi za kijeshi, hasa mataifa jirani na washirika wao wa kimataifa kama vile NATO. Sasa Romania ni mwanachama wa NATO tangu 2004. Imekuwa ikipanua kituo cha anga cha MK ili waweze kuhudumia wanajeshi pamoja na vifaa vya kijeshi kutoka NATO. Na mradi huu unakusudiwa kuwa kituo kikubwa zaidi cha NATO barani Ulaya, hatua ambayo imekosolewa na Moscow, ambapo makamu mwenyekiti wa kamati ya masuala ya kigeni ya baraza la shirikisho anafahamika kama Andrei Klimov, yeye amesema kitendo ambacho kinafanywa na Wamarekani katika eneo hilo ni tishio baya sana kwa Bucharest. Kwa mujibu wa Kirillov, anasema kadri kituo hicho cha jeshi kinavyokuwa kikubwa zaidi na karibu zaidi na mipaka ya Urusi, ndivyo kinavyokuwa miongoni mwa malengo ya kwanza ya mashambulizi ya kisasi ya Urusi. Alipoulizwa ikiwa kituo hicho kingetumika kuendesha shambulio kubwa dhidi ya Urusi, mwanachama wa kule Romania ambaye aligombea urais anasema ndiyo kabisa, hili ndiyo neno, shambulio ambalo sio sahihi na hatuwezi kukubali hili kwa sababu hili si suala letu, hii siyo vita yetu. Kwa hiyo kauli ambayo inazungumzwa na huyu mwamba sio kauli ya bahati mbaya. Romania kama nchi mwanachama wa NATO, ukiona wamefikia hatua mpaka wanaona ujenzi wa vituo vya anga vya Marekani katika taifa hilo ambalo lipo karibu sana na Urusi ni hatari, maana yake wanaufahamu vizuri mziki wa Urusi. Sasa Marekani kitu pekee ambacho amekuwa kikifanya, yeye anajaribu sasa hivi kwa namna yoyote ile kutengeneza migogoro ambayo itaonekana NATO haiipendi Urusi, yani zile nchi wanachama zote za NATO haziipendi Urusi. Nitawaambia jambo. Ukitazama Ujerumani, ukitazama ile Hungary, ukitazama hiyo Romania, ukitazama mataifa kama Ufaransa na mataifa mengine ambayo ni wanachama wa NATO, wengi ni washikaji wa karibu sana na Urusi. Sasa Marekani anajitazama yeye kama big boss wa ile NATO, anaona yeye ndio ambaye anaonekana anapambana na serikali ya Urusi. Anachokifanya ni kuhakikisha anayachukua yale mataifa mengine yote wanachama wa NATO yagombane na Urusi ili ionekane NATO kwa ujumla wake wanabifu na serikali ya Urusi. Na huu ndio ukweli. Sasa wameanza kushtuka, taifa moja baada ya jingine wameanza kushtuka kwamba Marekani anazitumia hizo nchi kwa kujinufaisha yeye mwenyewe. Sema na sisi pia kwenye comment section hapo chini. Ni jukumu letu pia kuwakumbusheni baadhi ya mambo ambayo yanaendelea duniani. Hatutaki kukaa kinyonge, bango bado ni kubwa.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.